MCL Digital.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameutaka uongozi wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga kuangalia upya bei za dawa za mifugo katika maduka ya eneo hilo, kwani wapo wafanyabiashara wa maduka hayo wanawalangua wafugaji na wakulima kwa kuwauzia bei kubwa. Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga katika soko la mifugo la Ndelema wilayani humo, amesema amepata taarifa kwamba wapo wafanyabiashara wamezidisha bei za dawa za kutibu mifugo hiyo, hivyo suala hilo lifuatiliwe na kutafutiwa ufumbuzi wa haraka.
Lakini ninayo rai, nimesikia kwamba hapa Handeni yako maduka yanauza dawa kwa bei ghali sana na kuwafanya wafugaji wahangaike. Dawa inayouzwa shilingi 3,500 wao wananunua kwa shilingi 8,500 dukani, kwa sababu wanalanguliwa. Sasa tafuteni, fanyeni ubunifu wa kuweza kuwasaidia wafugaji wetu.
Mwenyekiti wa wafugaji wa mnada wa Ndelema Abdi Madeni amesema kuwa mnada wa Ndelema hauna uzio, hivyo hata usalama wao wafanyabiashara ni mdogo, mifugo inapitishwa njia zisizo rasmi, huku pia barabara za mnada huo zikiwa hazipitiki nyakati za mvua, hivyo kuiomba serikali kuliangalia swala hilo.
Kwa nafasi kubwa ya maongezi mengi juu ya kuweka uzio hapa, lakini bado hatujatekelezwa. Miundombinu ya barabara bado, mvua ikinyesha kuna taratibu mbaya ambazo magari hayaingii hapa mnadani, inakuwa kero. Kwa hiyo kuomba matrekta tena kuja kuyavuta magari ili kuja kupakia mifugo yao, kwa hiyo hiyo pia ni kero.
Awali katibu tawala wilaya Handeni Boniface Maiga amesema ni kweli mnada huo unakabiliwa na changamoto, hivyo ngazi za juu ziangalie ni jinsi gani zitaweza kusaidia serikali ya wilaya, kwani mnada huo umekuwa ni tegemeo kwa halmashauri.
Mtu anapotoka na mfugo wake kutoka kijijini apewe kibali maalum kitakachoonyesha umiliki wa mfugo huo na kumtambulisha kwenye mamlaka kwamba huu mfugo ni wa fulani, na hicho kitakuwa kwa muuzaji ama mfugaji mwenyewe. Kwa hiyo akifika hapa akiuza, atakiawilisha kile kibali kwa mnunuzi. Yule mnunuzi atalazimika yeye kulipa tozo itakayokuwa inatozwa pale kwenye geti. Huyu yeye ikitokea hajauza atarudi na kibali chake na atakionyesha na ataenda na mfugo wake nyumbani bila bughudha yoyote.
Aidha, naibu waziri Ulega amewaahidi kuwapatia boti ya kisasa wananchi wa Kwamatuku ambao wanajishughulisha na swala la uvuvi ili kuweza kufanya shughuli hiyo kisasa kutokana na kuwepo bwawa kubwa ambalo linapatikana samaki.
Nikiripoti kutoka hapa Ndelema wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.